Ili kumpunguzia adha mkulima huyu. Ukiangalia hesabu hizi nilizozitaja, mkulima kwa bei zilizoko kwenye mnada kwa kweli anaumia. Sasa tukiingiza na hii shilingi 40 na shilingi 50, kwa kweli inaleta shida na itakuja pia kutugombanisha na Mheshimiwa Rais. Amefanya jambo jema sana kutusaidia kwenye pembejeo. Sasa leo mnapoleta tena makato ya shilingi 40 kwa mkulima au shilingi 50 ya TRA, kwa kweli mimi kama kiongozi ambaye ninawakilisha wakulima nasema hii haiwezekani.
Sasa tuchukulie ile bei ya juu kabisa, alafu pia tuiangalie na bei ya chini kabisa, tuone mchanganuo wake unakuwaje. Tuchukulie ile bei ya shilingi 2321, ambapo kwenye makato ya msingi, yani yale makato ya mjongeko wa bei yale ya msingi, ni kuna shilingi 56, shilingi 56 ya ushuru wa halmashauri unaitoa kwenye ile shilingi 2321. Kuna shilingi 100 ya ushirika, yani inatolewa pale kwenye ile ile ya mauzo ya msingi. Alafu kuna shilingi 25 ya TARI Naliendele, na unaitoa hapo hapo. Kuna shilingi 25 tena ya bodi ya korosho CBT inatolewa kwa mkulima kwenye ile hela yake aloiuza. Lakini pia kuna utaratibu wa kila halmashauri kutoza labda shilingi 20, inategemea na halmashauri. Sasa kwa mfano halmashauri zetu za MAMCU na Nyamba na halmashauri zingine wanatoa shilingi 20 kwa ajili ya mfuko wa elimu. Kwa hiyo ukijumlisha hiyo tozo yote unapata shilingi 226. Sasa hapo ni kabla ya kuweka gharama ya usafirishaji. Sasa tuchukue gharama ya usafirishaji kwa wastani wa shilingi 50 kutoka katika chama cha msingi kupeleka maghala makuu. Kwa hiyo ukijumlisha shilingi 226, ukichukua ile wastani wa shilingi 50 ukaweka, ina maana ni 276. Kwa hiyo korosho iliyouzwa kwa bei ya 2321 mkulima ataipata shilingi 2045. Lakini hiyo ni korosho iliyouzwa kwa bei ya juu. Kwenye kuuza korosho kuna bei ya juu na bei ya chini. Sasa tuchukue hesabu ya shilingi mtu alouza korosho kwa bei ya 2070 ambayo ni bei ya chini kwa mnada wetu uliopita. Ukitoa shilingi 276, huyo mkulima anapata shilingi 1740 na kitu hivi na change yani. Kwa hiyo bado unataka tena uongeze 2% ya hiki haya mauzo. Na unapochukua 2% ya kwenye mauzo ya korosho kwenye FOB, wanachukua ile korosho iliyouzwa kwa bei kubwa. Kwa 2% haitamjali yule alouza kwa 2070. Itamwangalia alouza, yani whichever, wanasema whichever the higher.
Tozo hii ni shilingi 2% sawa na shilingi 40 hadi 50 kwa ajili ya TRA. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya wakulima, kwa sauti yangu pia niseme hii tozo maana yake imekuja kwetu kwa ajili ya zao la korosho, lakini kimsingi nimeona zao la korosho sasa naweza nikasema hapa nchini limeingizwa tozo nyingi sana, kwa sababu mazao mengi ya kibiashara yanafanyika hapa nchini. Ukifuatilia kuna mazao mengine watu wanalima pamba, wanalima choroko, wanalima chikichi, wanalima na mazao mengine, lakini sidhani kama jambo la tija sana kama serikali kuangalia kuleta tozo ya TRA.